Habari kamili. Muungano wa wanabunge wachaguliwa wa Uvira jimboni Kivu ya Kusini wapongeza juhudi zinazoendeshwa na Gavana Jean-Jacques Purusi ili kuimarisha utawala wa serikali yake ya jimbo la Kivu ya Kusini. Hayo yametajwa siku ya Jumapili hiyo jana wakati wa tamko rasmi la wanabunge Pakimanga. Wachaguliwa hao watano wa Uvira wametaja kuunga mkono gavana katika jitihada zake za kupambana na vitendo vya udanganyifu vinavyoikumba sekta ya mafuta ya petroli, akitaja sekta ya muhimu ambayo imejaa ukiukwaji wa sheria. Katika tamko lao wamelahani vikali jumbe za chuki na vitisho vinavyomtishia na kulenga Gavana Sadiki, wakisema ni vitendo visivyokubalika katika jimbo ambalo linatafuta utimilifu wa usalama. Katika tamko hilo hiyo jana ambayo imesomwa naye mwanabunge Furahisha Mukuyano Filade, walitamka kwamba gavana anatakiwa kuandaa haraka iwezekanavyo kikao ambacho kitahusisha watu muhimu ili kutatua hali iliyoko katika jimbo la Kivu ya Kusini. Bwana Michael Kiza Mugingi ndiye msemaji wa sasa kwenye chuo kikuu kinachoitwa Université Coopérative du Congo tawi la Uvira. Sherehe za kutawazwa kwake rasmi pamoja na timu ya wasaidizi wake zimefanyika jioni ya Jumamosi Julai 26 ndani ya ukumbi wa vijana Angelo ya parokia Katoliki Notre Dame ya Mulongwe. Ilikuwa chini ya usimamizi wake mkuu kiongozi wa chuo hicho Profesa Dr. Dudu Mirefu. Baada ya kutawazwa kwake, Bwana Michael Kiza Mugingi amepata kueleza nia yake ni kuleta mchango mkubwa kwa ajili ya maendeleo ya chuo hicho kwa faida ya vijana wa Uvira. Tumsikilize kama alivyojiwa kwenye mic ya redio yako.
Neno ya kwanza ni kushukuru wa vijana ambao wameona ni vema kunichagua kama vile msemaji wao kwenye chuo kikuu cha UNICOOP. Kama gisi utajua, UNICOOP ni universite ambayo inapatikana hapa Uvira na ina mafakulte mingi kama vile fakulte la sheria droit, kama vile fakulte ya ekonomi, ya batiment, fakulte ya agronomie. Ni mafakulte ambazo zitafanza ke Uvira yetu ibadilike na yene mbele. Niseme kwa watu wote kukaribia kuja kujiandikisha kwenye chuo kikuu Université Coopérative de la RDC UNICOOP ambayo iko hapa kwetu Uvira.
Walikuwepo kwenye sherehe hiyo msemaji wa wanachuo wa jiji la Uvira pia na wale kutoka vyuo vingine vya mji wa Uvira. Kiongozi wa shirika jipya la kirahia katika ukanda wa kusini mwa Kivu ya Kusini ameendesha mkutano wa hadharani wa marejesho kwa raia wa mji wa Uvira Jumapili jana. Mafikiri Mashimango, kiongozi wa shirika hilo, ameonesha raia lengo la safari yake katika mji mkuu wa Kinshasa ili kuwa kwamba ni kwa manufaa ya wakahaji wa Uvira. Kati ya malengo hayo, hali ya usalama kwenye ukanda wa Uvira, Fizi pia Walungu, vile vile swala la kusimama kwa ujenzi wa barabara namba 5. Mkutano huo umefanyika hadharani hapo kwenye kata la Kakombe. Watu 30 waliojiandikisha kufuata mafunzo ya upishi bora ndio waliojitokeza kwenye uzinduzi wa mafunzo mchana wa jana Jumapili Juli 27 Panyamianda, wilaya ya Kalundu mjini Uvira. Mafunzo hayo yanatolewa na shirika la wananchi la kutafuta kazi ICPT. John Rusagara, mratibu wa ICPT, amesema mafunzo hayo yatachukua muda wa miezi 3 bila malipo. Mwishoni watakaohitimu watapewa vyeti na vitabu kwa bei ya dola 15. Kati ya wanafunzi wanaoshiriki wanaume ni 18. Tumsikilize John Rusagara akitoa maelezo zaidi.
Ndiyo, mafunzo hayo ni tumeyaleta ni kufatana na kuona hasa sana wakina mama wengi wanaikaa nyumbani wakizania kwamba mapishi sio kazi. Na mimi kwa mfano nina mzazi ambao ametuweka, amejenga, ametufalia mengi kupitia ya mapishi, na ni kazi zenye alifanya hapa na hapa kwenye makampuni mbalimbali, na imetufanyikisha Kimaisha nyumbani kwetu. Na isitoshe, kufatana na maoni tunayo ndani ya ICPT, tulikia kujikuta kwamba kazi ambayo tunataka kujenga kupitia raia na mawazo yao hawata kuijua wao wataifanya bila mafunzo, sababu kuna watu wana mawazo lakini hawana pesa, kuna watu wana pesa lakini hawana mawazo. Kaona kwamba tunaweza tukawachanga ile mawazo pamoja, ile hali pamoja, ili tujenge kazi kwa wananchi. Na ndio maana tuliwaza kama kupitia mapishi ambayo ni mawazo yenye inatoka mkichwa ya mtu Mungu ametujalia, tunaweza tukaipatia kupitia wale ambao wanaijua, tunaweza kupatia wale ambao wana uwezo na wana pesa ya kufanya miradi zaidi ya hapo ya gisi wako, na kupitia ile kazi ya mapishi tunaweza tukajenga kazi kwa raia, na hiyo ndio imetusukuma kusema tuanze hiyo masomo. Mapishi ni aina ine. Kuna mapishi ya kazi au cuisine professionnelle, na kuna mapishi ya nyumbani ile ya kupigia wa baba na mama, sababu kuna manyumba mingi zinaharibika kufatana wa mama kutojua kupiga, na kuna ile ya wanaita patisserie na boulangerie, yani namna gani watu kufanya magateau, magalette na kutransformer kuwa business kwao. Ndio ile namna ine yenye tulitia.
Shule linaloitwa Complexe Scolaire Etoile du Matin limewatangazia matokeo ya mwisho wa mwaka wa elimu ya msingi muhula wa mwaka 2024-2025 Jumamosi Juli 26. Sherehe zimegubikwa na michezo ya mahadibisho pia na michezo ya kisanii mbele ya shule hilo Pakilibula mjini Pakilibula wilayani Kalundu. Wakati wa sherehe hizo wanafunzi wamewaacha na pumbuhazi wazazi pia waalikwa mbalimbali kupitia maonyesho ya usemi kwa ufahamu, mashahiri, pia maonyesho ya mitindo na miondoko na jumbe za mahadibisho. Alipoulizwa na mwanaripota wetu, kasisi wa shule hilo Bwana Byamungu Tubaleke Bienveni ameridhishwa na matokeo yaliyofikiwa mwaka huu licha ya misukosuko iliyoikumba mji wa Uvira tangu Februari iliyopita. Kwa mwaka huu shule hilo limeandika wanafunzi 543 kwenye darasa la chekechea pia darasa za msingi. Wanafunzi 470 walihitimisha mwaka, miongoni mwao 433 wamepasi huku 77 wakifeli. Tumsikilize Bwana Byamungu Tubaleke Bienveni kwenye mic ya Radio Le Messager du Peuple.
Tunakuwa na furaha ya kuwajulisha kwamba tunamaliza kufanya proclamation ya resultat ya watoto ya mwaka huu 2024-2025, na tunashukuru Mungu kwa sababu malgré magumu ilikuwa tangu mwezi wa pili wa tatu ya hali ya nchi ya vita, lakini Mungu amesaidia tumefikia kumaliza. Na hapa kwa mwisho tumekuwa na watoto 110 kwa école maternelle na 470 kwa école primaire, na katika wale watoto 433 wamefaulu, ile inatupatia pourcent 92 na kipande moja, na ile imeonyesha kwamba watoto wametumika vizuri. Baada ya kusimamisha shule wakati wa vita wa hali mbaya, tulipaswa kuwa na vakansi ya mwezi wa 4 kama kawaida, lakini katika kipindi kile tuliendelea kutumika na tukafanya kurécupérer programme kipindi kile, na mwezi wa 7 tuliendelea mpaka mwisho sasa wa mwezi wa 7, na kwa hiyo tumefaulu kumaliza programme yote kama vile tulikuwa tukipangilia katika prévision za matière yetu. Groupe Scolaire Etoile du Matin ni école kubwa ambayo inakuwa katika commune ya Kalundu, mquartier Kilibula, avenue Mombasa. Kwa anayetoka ku niveau ya mairie anakuya route ya Nyamianda, anavuka kilalo daraja, anaendelea kidogo, anashuka kama ataenda kwenye lake kwa bahari, ataona bâtiment kubwa ya étage mbili yulu inakuwa na formation mbalimbali tangu école maternelle, école primaire na secondaire, inakuwa na option tatu: commercial de gestion, scientifique na électricité. Pia kunakuwa même formation ya coupe couture kwa wamama na wadada ambao walipata shida katika maisha na wanakuwa formés pale.
Radio Le Messager du Peuple, habari mpya ya kila siku.
Taasisi inayoitwa Fondation Daniel Depens yasherekea miaka 4 ya kuundwa kwake siku ya Jumamosi Juli 26. Kwa fursa hiyo, viongozi wa taasisi hiyo waliwapa kina mama wanaonufaika na miradi yao kujieleza ili kukamilisha yale walionufaikia. Sherehe hiyo imeendeshwa katika jumba la mikutano la Hotel The Palm kwenye barabara Fizi Pamlongwe. Kwa upande wake, Bwana Theophile Bukuru, mmoja kati ya viongozi wa taasisi ya Daniel Depens, amejulisha kuwa wamesaidia kina mama wengi wasiojiweza kwa kuwapa mikopo. Hayo ni kwa kujiendeleza kiuchumi kwa wamama hao. Hayo yamehakikishwa naye Bibi Lea Rebecca, mmoja kati ya kina mama hao. Hapa anajieleza.
Vingi ambao ashatusaidia puisque tour ya kwanza alitusaidia kilimo, tulilima bitole. Ya pili patia mikopo ya makuta yake, anajitolea yeye peke, anatoa makuta mfuko wake anapatia wamama, haiko hata umoya wala wawili wala watatu, commune tatu zote alitosha mkopo akapatia wamama, wala hakuuliza na hakujali, akasema tu niko pamoja na wamama, sitawazuru kuchochote. Ile natufanya na sisi tukuwe na moyo wa kumupenda na moyo wa kumshukuru na kumsapoti kwa yote yenye kuna tufanyisa. Inaleta matokeo makubwa kwa sababu wakati ko natoa ile makuta yake anatupatia, anatufaidisha kwanza ndani ya nyumba. Mama naye anapata gisi ya kujishughulisha. Ulikuwa hauna sanfra, lakini ile makuta yake sana kupatia, nao unapata gisi ya kupiga benye mbele ya mulango, batoto abatalia njala, hautakosa sabuni wala lipapa. Inatufaidisha sana mu manyumba zetu, shie wa mama wa Fondation Daniel Depens. Sie wa mama wa Fondation, kusiku zenye zinakuya tuko tunamulilia kama mzazi atusaidie kutufungulia ile masomo ya alfabetike ya wamama, kwa sababu kuko wamama wengi wenye hawakusomaka.
Ni taarifa ya habari ya Kiswahili inayoendelea kukujia kutoka Radio Le Messager du Peuple. Yameendeshwa siku ya Jumamosi mafunzo na kubadilishana ujuzi kuhusu hatua za utatuzi wa mizozo pa Uvira. Shughuli hiyo imeendeshwa na shirika inayoitwa Groupe Jeremy kwa faida ya wanamemba wa makundi ya mashirika yanayotetea haki za binadamu na amani wanaonufaika na utatuzi wa mizozo, pia wengine ambao ni wanaharakati muhimu kwa hatua za utetezi wa mizozo mjini Uvira. Kwake Abigail Eme, mwakilishi wa Groupe Jeremy pa Uvira, kikao hicho kilikuwa na malengo ya kuongeza ujuzi wa waalikwa kutokana na hatua nzuri zilizotajwa na wanaharakati tofauti tofauti ili kuimarisha uaminifu na ushikamano wa jamii mjini Uvira. Tukumbushe kuwa kikundi hicho cha mashirika cha Mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kimeenda kuanzisha kazi zao kwa kuimarisha amani kupitia usindikizi wa Groupe Jeremy kutokana na vile vurugu zinavyoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na tukamilishe taarifa hii na habari isemayo kwamba siku ya Jumamosi Julai 26, uratibu wa wazalendo wa Uvira na baraza lao kuu la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamekumbusha watu kutambua namna vile wanavyojitolea kuheshimu makubaliano waliochukua kuhusu ukusanyaji wa pesa za kuwapa motisha katika vita. Ni katika masemi ya msemaji wa baraza hilo asubuhi ya Jumamosi, ambapo ameenda pia kukemea wale wanaotoa kauli mbaya kwa uongozi wa jimbo la Kivu ya Kusini.